Crestline TV. Crestline TV.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? Kama kawa naendeleaje na familia? Naamini wote mko fresh popote mliko. Naamini tupo mle mle, tunaendelea na ile ile ni ambayo tupo nayo wote familia. Tumeweza kukutana na majonzi ya kumpoteza Mr. Gave. Naamini nyumbani kwetu Nyarugusu pale kuwepo na ushirikiano toka jana na leo pia tunaendelea. Nipo na Bob GM, natamani tupige story kulingana na hichi ambacho tupo nacho sasa hivi. So jiunge nasi Crestline Media. Mambo vipi?
Fresh.
Tunaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Bana, tupo wote msibani. Vipi mazingira yakoje hapa tulipo?
Ya mazingira ni rafiki kabisa, yametulia. Sema tu watu wamejaajaa kwa sababu unajua wasanii wako hapa, pengine kitu kama hiko yani.
Bob GM, mara ya kwanza tupata time ya kupiga story kulingana na issue hii ya msiba. Vipi bana, issue hii uliipokeaje kipindi hicho umesikia, lakini hadi sasa hivi unaendelea kureact kitu gani kulingana na mwendelezo wa mambo yanavyoendelea kwenda mbele?
Ya najua hii sio issue, ni msiba. Ko tuseme tu habari ya msiba waga sio nzuri kwa mtu yoyote na kwa kiumbe chochote kile. So haikuwa habari rafiki mpaka sasa watu wanatamani pengine brother ainuke arudi tena kwenye nafasi yake, lakini ndo hivyo, haiwezekani kwa sababu haijawahi kutokea, na kama ilitokea ilitokea kwa wachache. Sawa. Kwa tuseme tu sisi hatukuipokea sawa, kwa sababu kama mimi nahisi maongezi yangu ya mwisho mimi na Gave ilikuwa kuhusiana na kazi, na ili management yangu najua inaweza ikaliongelea, kwa sababu nilikuwa na kama ilikuwa mwaka huu, ilikuwa takiwa mwaka kesho nifanye kazi na brother. Sasa ghafla alitoka, najua amefariki, alitoka kutuma ile kasha cover ya nyimbo yake ile, tukaongea kidogo pale, oh bro, fresh fresh, nikasikia yani haijaenea hata masaa 24 status wakaanza kuweka, nikasema kweli yani brother ndio hivi kwa hatukuipokea vizuri sana. Mimi mwenyewe iliniumiza kwa sababu brother ameenda na nilikuwa nataka nifanye naye kazi. Sasa kazi yenyewe haitofanyika tena. Kwa hiyo ni swala ambalo pengine lilinisumbua sana kwa sababu sitompata Gave mwingine tena.
Okay, tukiongelea upande wa ushirikiano wa Nyarugusu pamoja na watu walioko DRC, imekuwa the first time kuweza kutokea kitu kama hichi. Msiba umetokea na nimeona ushirikiano kwa wote wasanii kuweza kushirikiana kwa pamoja kutoa wimbo, lakini pia baadhi waliweza kuchangia na mimi ni wote pia waliweza kuchangia kuweza kuadhimisha siku ya maziko ya mshikaji ambaye ametuacha Mr. Gave. Unaweza kuwa na usemi gani kwa hili, lakini pia kwa wote ambao labda hawakupata nafasi ya kuweza kujiunga na nyie kama wasanii wengine kuweza kuadhimisha siku hii ya mazishi?
Leo niseme tu yani hiki ni kitu ambacho ilibidi tukifanye kwa sababu hatukuwa na njia nyingine ya kumuaga mwenzetu au ya kumuonesha upendo wa mwisho au kitu cha kuweka kumbukumbu kwa ajili yake. Ilitakiwa tufanye hivi, ili tulazimu tufanye hivi. Kwa sababu gani? Ni brother ambaye hakuwa na shida na watu, alikuwa anaongea na kila mtu. Unajua kila mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye atashuhudia hili, na tutaendelea kuwa hivi kadri na unajua vile ambavyo mtu unamchukulia ukubwa wake au kumfanyia kitu fulani, nategemea wewe ulikuwa unaishi naye kwa namna gani au mlikuwa mnaishi naye aje. Unaona? Kwa tuseme tu hili jambo halitoishia hapa, litaendelea kwa sababu najua kila mtu tunamuenzi kwa njia yake. So pengine kama wewe hakuenzi kama Gave unaweza kuwa zaidi au ukawa chini, inategemeana na ulivyokuwa unaishi na watu. Kwa niseme tu ni hivyo, hili litafanyika leo, litafanyika na kesho. Itakuwa ni kawaida tu.
Tukirudi upande wa Bembe to the World, Gave pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaiwakilisha. Tukiongelea nafasi ambayo imebaki au pengo ambalo limebaki, unaweza kuwa na tafsiri gani kulingana na nafasi ambayo imebaki kwa yeye kuondoka kutuacha sisi wenyewe?
Nini Brother Gave wale ndo walikuwa ni waanzilishi wa Kibembe, watu ambao wameanza kuimba nyimbo za Kibembe, wale ndo watu ambao walianza. Kama sisi tulianza kusikia nyimbo za Kibembe kabla hatujaanza hata kuimba, tulianza kuzisikia kwa brother na watu wengine na hao wa magospel gospel, ndo watu ambao walikuwa wanaimba sana Kibembe. Na kama tumekuja sisi wote tumekuja kuingia kwenye mifumo ambayo wenyewe walianzisha. So ni pengo kubwa sana ambao pengine Hatuwezi kuielewa leo, tutakuja kuielewa hapo mbele. Sawa, kwa sababu kwa watu ambao walikuwa wanawakilisha kabisa vizuri upande wa kule, yule brother alikuwa anapambana sana. Yaani toka ameanza mpaka leo alikuwa ni mtu ambaye ame-maintain sehemu yake zaidi ya miaka 10 na mimi kwa akili yangu nimeanza kumsikia brother 2014 ndo nimeanza kumsikia. Sasa ukiona hiyo 2014 mpaka sasa ni miaka 12 namsikia. Kwa hapo achana na muda ambao yeye alianza, ni muda ambao mimi nilianza kumsikia. So ni mtu ambaye alipambania sehemu yake sana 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 sana, na ndio maana unaona hii heshima yake tunaifanya hivi kwa sababu ya kitu ambacho alianzisha na amefikia mwisho wake hapo. Kwa tuseme tu tutapambana, tutapambana. Kama hatutofika sehemu yake, pengine wengine watapanda au wengine watafika na wengine hawatofika. Ni swala la kumuomba tu Mungu atupe mwisho mwema. Ndio.
Okay, lakini pia maneno machache kwa Crestline Media na wote ambao wanatamani ushirikiano wa namna hii kwenye hili swala la misiba ikiendelea kutokea.
Ya ushirikiano lazima tuoneshe, kwa sababu brother muda wake hujazikwa, hujapelekwa malaloni, bado upo. Najua Ijumaa ndo amepropose atazikwa. So chochote kile ambacho unaweza ukaona nitamfanyia brother hiki, nitafanya hiki kuhusu msiba wake, unaweza ukafanya kwa sababu muda bado upo. Sawa, msiba hata kama utakuja kwangu, ana familia yake, ana watu ambao walikuwa wanamtegemea na tegemezi lao ndo huyo ambao ameenda. So kwa watu wa Crestline Media, hii ni media yetu ambayo inaposti tukio za hapa, utakutana na watu tofauti wa hapa Nyarugusu. Sisi ndio wenyewe media, so support yenu ni kubwa sana. Napenda mnavyotufuatilia na napenda mnavyoishi na sisi, licha kwamba mko mbali, wengine hamjawahi kutuona, lakini tunapenda sana kwa jitihada zenu ambazo mnazifanya kwa ajili yetu.
Nashukuru pia kwa time yako.
Asante.
Crestline TV. Crestline TV.